Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Mimi kama kiongozi wa dini nichukue kofia hiyo. Nimetiwa moyo sana na maneno ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya Watanzania. Maana mimi niseme ziara hii sio kwamba alikuwa anaongea na watu wa Bujora au watu wa Magu au watu wa Mwanza, amekuwa anaongea na taifa zima. So maagizo aliyoyatoa ni ya kitaifa kabisa. Niseme kwamba yakichukuliwa kama alivyoyatoa yakawekwa maanani na kuacha mazoea ya Mtanzania ya kawaida ya siku zote, Mheshimiwa anaweza akasema maneno mazuri kama hayo yakaishia hapa hapa tu. Lakini mimi nadhani wawepo watu wa kusimamia utekelezaji kabisa wa maagizo haya. Kwa mfano, alipotoa agizo kuhusu namna ya kujilinda au kujikinga na njaa, amesema mambo mazito kabisa kwamba watu wasikimbilie kuuza mazao yao nje, kwa sababu kuna mpango mkakati mzuri serikali imeuandaa wa kununua chakula, na amesema mabilioni yametengwa kwa ajili ya kununua chakula kutoka kwa wakulima. Na mkulima hatuwezi kumlaumu sana wakati huo wanakopwa mazao, wakati ndio wanategemea wapate fedha za kujikimu na kusomesha watoto na kuishi. Kwa hiyo wanatoroka, wanafanya magendo ya vyakula. Lakini kwa uhakika huu aliyosema Mheshimiwa Rais, mimi naomba wananchi wawe na utulivu, wasubiri huo mkakati, hela ipo, waje wapate hizo fedha, chakula kibaki hapa hapa. Nasema hivyo kwa nini? Nasema na uzoefu. Kitu kinaitwa SGR amekitamka hapo, Strategic Grain Reserve, sio kitu kipya, lakini kimekuwepo, kinapita pita tu hivi, maghala yapo lakini hayana chakula. Na sasa hii ikiimarishwa, chakula kitakuwepo na hatutakuwa na kilio cha njaa hata siku moja. Hiyo moja. Lakini la pili katika hilo, amewaomba wananchi wenyewe wajiwekee akiba katika nyumba zao, wasile vyote kumaliza. Na hii ni ushauri mzuri, lakini wa kufuatilia ni nani? Viongozi wa ngazi za chini, viongozi wa ngazi za kati, na hao wanaoitwa washauri wa kilimo. Wasikae maofisini, wapite kuwakumbusha watu maagizo ya rais, maagizo ya rais. Lakini moja hilo kuhusu mazao, kuhusu njaa. Lingine ni utamaduni. Mimi aliposema utamaduni nimeenda mbali zaidi. Amesema kuhusu kuhifadhi mila na desturi ya Mtanzania. Mimi kwenye mabano naweka kuhifadhi maadili yetu. Maana utamaduni na mila na desturi ni maadili ambayo yamepotea, kitu amekiita usasa, kwenye mabano ndio utandawazi. Tumejiachia sana watoto wetu, hakuna anayejali kuwafundisha lugha zetu za makabila yetu, mila na desturi zetu. Wazazi hawana muda na watoto kukaa kuwafundisha. Mzee wa aina yangu mimi tulikuwa tunakaa tunafundishwa na bibi zetu, na sasa mabibi wenyewe ndio wameisha kwenye ma TV na kwenye mambo yao. Sasa hili nadhani ufuatiliaji pia ufanywe wa karibu kwa ajili ya kuhifadhi maadili yetu yarudi. Tuokoe tu, niseme yameshamomonyoka, lakini tukifuata maagizo ya Mheshimiwa Rais tunaweza kuokoa hata kama ni kidogo. Wazazi wawe na muda na watoto kuwafundisha mila na desturi za makabila yao, lugha za makabila yao. Sio kwamba zina faida sana, lakini tusipoteze. Lakini hiyo ni A. B yake ni mila na desturi ya Mtanzania. Watoto ni wa kisasa kabisa, hawaelewi historia ya uhuru wetu, hawaelewi historia ya amani yetu. Kwa hiyo wanaona ni kitu cha kawaida, hawajui historia ya muungano wetu. Sasa nani awaeleze kama sio watu wenye umri kama wa kwangu na wengine na wengine? Matokeo yake tusiposema tukanyamaza, watakuja watu wenye nia mbaya na nchi hii, wana nia mbaya na amani ya nchi hii, watapandikiza ya kwao. Sasa wakishapandikiza ndani ya mioyo ya watu, ya vijana hasa watoto, kuyaongoa itatugharimu sana. Kwa hiyo tusione uvivu tunapopata nafasi kama hizi, tuseme ukweli kabisa. Na nadhani tushirikiane pia na vyombo vya habari, tupate vipindi, tuwe na muda wa kutosha kueleza mambo makubwa haya ambayo watu lazima wayajue kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Sisi tunaondoka, lakini tunapoondoka nchi tunaiachaje? Hilo ni swali kubwa sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi nadhani watu wakayajua. Kinyume cha hapo tutakuwa tunapoteza muda. Alafu labda la mwisho sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Rais ameongelea kuhusu maendeleo ya nchi hii, maendeleo ya Mtanzania. Anajitahidi sana kumwaga mamilioni, mabilioni, nisiseme mamilioni, mabilioni. Mimi mwenyewe nimeona kwa macho, mimi mwenyewe nimesikia. Nimekuwa naongea na mkurugenzi mmoja wa wilaya, anasema hata amechanganyikiwa, hajui fedha zitumieje. Hajamaliza kutumia hizi, zinamwagwa zingine. Sasa anasema sijui mchungaji unishauri nifanyeje, maana nachanganyikiwa, huenda nitafungwa. Na ni kweli, kwa sababu mama ana bidii katika kuwezesha maendeleo ya nchi hii. Ninachotaka kusema hapa, hao wasaidizi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wajue neno moja kubwa. Kwanza amewaamini. Amewapa nafasi hizo kwa kuwaamini, sio kwamba ana vigezo sana au ni bora kuliko wengine, lakini hiyo neema imewashukia, waitumie vizuri kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Rais. Moja. Lakini la pili, kuwaeleza wananchi kinachoendelea, kinachofanyika, isije ikaonekana kama hakuna kitu kinachoendelea, watu wakajenga chuki na serikali, watu wakajenga chuki na rais, kumbe wanafanya lakini hayatangazwi. Watu watajuaje? Sio wote wana uwezo na redio, sio wote wana uwezo na TV. Sasa watoke viongozi hawa wenye dhamana, watoke na data na ushahidi. Mheshimiwa Rais hajanyamaza jamani, tunafanya moja, mbili, tatu. Kwa mfano shule, watoto wetu watasoma, vituo vya afya, dispensary, wamama msio na wasiwasi, waziri wa maji anapita, mama atatolewa ndoo kichwani, tulieni, serikali na wajali ipo. Nani aseme? Sio lazima tusubiri rais ndiye aje aseme. Wakati mkoani kuna mkuu wa mkoa, kuna wasaidizi wake, wilayani kuna DC, kuna wasaidizi wake. Sasa haya ni mambo ya kuweka maanani sana. Mimi nimeichukua kwa namna hiyo, na mimi kama kiongozi wa dini sina mahali pa kusemea kwamba nitawaita niongee na wakuu wa wilaya niongee, lakini mimi nadhani wajikumbushe mara kwa mara hotuba hizi. Kwa mfano gazeti la Kesho litaandika kila kitu, watu wawe nalo kama kumbukumbu, kama hadidu rejea. Mkuu wa mkoa anawaita ma DC, wanarudia, anawauliza mmefikia wapi? Mkuu wa wilaya anawaita makatibu tarafa, anaita watendaji wa kata, mmefikia wapi? Hivyo ndio tutasonga mbele. Kama yataishia hapa Bujora ni hasara isiyoweza kuelezeka, na sidhani kama wanafaa kuendelea na nafasi zao. Correct kabisa.